Shukrani Fredi Mwanjala kwa taarifa hiyo. Zaidi ya wanufaika 400 waliopo katika mpango wa TASAF awamu ya 4 wa kusaidia kaya masikini mtaa wa Buronge kata ya Kibirizi mkoani Kigoma wameeleza kutokuwa na imani na mwenyekiti wa mtaa wao kwa madai ya kuhujumu fedha za mpango huo, ambapo basi wameomba kamati iliyopo ivunjwe na kuteuliwa kamati nyingine. Mwajabu Hoza, mwandishi wetu kutoka Kigoma, ana taarifa zaidi.
Katika kikao kilichofanyika kwenye soko la Buronge, wakazi hao walimtaka mwenyekiti kuvunja kamati aliyoiteua na kuteua kamati nyingine, jambo ambalo lilizua vurugu na kulazimika mwenyekiti kutoweka eneo la tukio. Channel 10 ilijaribu kumfuata mwenyekiti huyo ili kupata ufafanuzi juu ya hofu ya wananchi kutokuwa na imani naye, ambapo alikataa kuzungumza, huku awali wananchi walieleza kuwepo kwa majina hewa, lakini pia baadhi yao kutopewa fedha licha ya majina yao kuwepo katika mpango huo.
Wakatolewa kwenye CMC wakawekwa wengine. Cha ajabu hao CMC ambao waliowekwa wananitafuta mimi, wanaambia tutafanyaje ili kuweza kuwakomboa wananchi kupitia pesa yao ya TASAF. Nikaambia kuna majina 50 na wanachukulia pesa. Alikuja mshauri wa TASAF kama kwamba wamechukua koponi 16 kwa kumnyang'anya mwenyekiti wa mtaa Buronge koponi za watu ambao wasiotambulika zilizokuwa zinachukuliwa pesa.
Sikiliza msomaji wa majina, nimesikia jina langu tangu walipoanza kuandikisha na kuanza kuchukua hela, sijawahi kuchukua hela yoyote.
Cha ajabu, huyu masikini ambaye anakula kwa kurura ya Mwenyezi Mungu kwenye mpango wa TASAF huyu hayumo. Huyu masikini ambaye anaweza kupanga na hitaji kula nyama kwenye mpango wa TASAF yumo.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.